Karibuni katika YouTube channel yangu, ikiwa ni muda mrefu sana tangia tuupload video yetu ya mwisho, na kwa leo tutaenda kujifunza namna gani ambavyo unaweza ukapaka simple makeup yako ambayo unaweza ukatoka nayo mtoko wa aina yoyote. Okay. Tutaanza na kuchora wanja wetu vizuri, kwa sababu huwa sitindi nyusi, kwa hiyo huwa naona ni vyema zaidi nikaanza kwa kuchora nyusi yangu, ambapo huwa natumia concealer au napenda kutumia concealer ambayo inaendana kidogo na skin tone yangu kwa upande wa juu, lakini kwa chini hata kama nikitumia ambayo iko light kidogo sio mbaya. Nitachora nyusi zangu zote mbili, kisha baada ya hapo nitasambaza vizuri kabisa concealer yangu katika upande huo wa jicho. Eyeshadow ambayo naenda kutumia kwa leo ni hii hapa. Ni eyeshadow nzuri inaitwa Full Face.
Eyeshadow ambayo naenda kuitumia ni hii hapa, inaitwa Full Face, na imani itakuwa ni nzuri, kwa hiyo natamani
Ni nzuri nzuri sana. I'm so excited kwamba naweza sana kwenda kuanza kuitumia. Nitapaka a very simple makeup kwa kutumia rangi chache tu ambazo zitakuwa hapo. Kwa hiyo nitaifungua eyeshadow yangu vizuri, yani na imani ni nzuri kwa sababu rangi zake pia nimezipenda, na imani zitakuwa ni nzuri sana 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 sana. Okay, nitaanza kwa kutumia rangi hizo mbili. Nitaanzia na hiyo orange kama transition color yangu. Kwa hiyo nitaendelea kupaka katika kona yetu ya jicho. Nitapaka vizuri kabisa huku nikihakikisha kwamba siendi mbali na jinsi ambavyo umbo langu la jicho lilivyo. Kwa hiyo nitaendelea kublend. Siri nzuri ya eyeshadow kukaa vizuri ni kublend. Kwa hiyo jitahidi kublend vizuri kabisa ili eyeshadow yako iweze kukaa vizuri. Na kwa mbele nitamalizia na hiyo eyeshadow yenye glitters. Kwa primer nitaenda kutumia primer ya LA Girl ambayo ni nzuri zaidi, na kwa foundation nitaenda kutumia full coverage ambayo inakuwa ni Roseberry. Ni foundation ambayo ni nzuri kabisa. Kwa hiyo nitaenda kutumia foundation hiyo. Nitatumia brush yangu, nitahakikisha foundation yangu na blend vizuri kabisa ili iweze kusambaa vizuri usoni. Nitahakikisha nafanya foundation yangu iweze kukaa vizuri, kisha nitaenda kwenye highlighting. Nita highlight sehemu zote ambazo zinatakikana kukaa highlight. Sitoenda kwenye sponge kwanza, nitaanza kuiblend kwa brush. Baada ya hapo nitaenda kuweka setting powder yetu ambayo ni napenda kutumia Baby Johnson, zile poda za watoto ndiyo ambayo huwa naitumia kwa ajili ya kufanyia setting au baking. Pia nitaiacha poda yangu iweze kukaa usoni kwa muda kidogo ili niweze kupaka lipstick yangu ikiwa poda yangu iko usoni. Nitatumia wanja kama lip liner, nitapaka kwenye outer lip yangu vizuri kabisa. Na hiyo ni lipstick yangu ambayo nitaenda kuitumia ni Naked 9, ni nude lipstick. Nitaenda kuipaka katikati kwa ajili ya kupata mwonekano ulio mzuri zaidi. Baada ya kukamilisha lips zangu, nitarudi kwenye finishing powder yangu ambayo nitaipaka vizuri kabisa kwa kuondoa ile setting powder yetu ambayo tuliipaka mara ya kwanza. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba napaka poda yetu vizuri kabisa bila kusahau chini ya macho, kwa sababu mara nyingi ndipo ambapo eyeshadow au poda au wanja huwa unavuja mara kwa mara usipokuwa makini. Kwa hiyo nitapaka vizuri kabisa na kuhakikisha kwamba poda yangu ambayo itakuwa ni finishing powder na iblend vizuri kabisa. Hii ni poda yangu ambayo huwa napenda kuitumia kwa ajili ya contouring. Kwa hiyo nitapaka zile sehemu zote ambazo nataka kuzifanyia contouring. Kwa hiyo nitapaka kwenye mashavu, kisha nitaenda kwenye mgongo wa pua kwa ajili ya kuchonga pua yangu ikae vizuri kabisa. Na baada ya hapo nitarudi katika brush yangu ya kuchania nyusi ili niweze kutoa vumbi ya poda kama itakuwa ilikuwa kuwepo kwenye nyusi. Kisha nitaenda kwenye highlighter. Highlighter ambayo napenda kuitumia huwa ni Huda product. Kwa hiyo nitaipaka highlighter yangu vizuri kabisa, nikihakikisha kwamba cheekbones zangu nazichonga vizuri kabisa. Kisha nitapaka kwenye pua kidogo tu kwa kutumia kidole. Ukipaka kwa kidole inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kutumia brush kwa upande wa puani. Kisha nitaenda kwenye mgongo wa eyebrows hapo kidogo tu. Baada ya hapo nitaenda kwenye mascara. Mascara ambayo naitumia mimi ni product ya Lavi, ni nzuri pia na ni waterproof. Kwa hiyo nitachana kope zangu zote za juu na za chini. Nitachana vizuri kabisa kama hivyo. Na mwisho kabisa muonekano wangu utakuwa namna hii. Okay, kwa wale ambao ni mara ya kwanza kuja katika channel yangu, naomba tusisahau kusubscribe. Kama umependa tafadhali naomba ulike, na pia unaweza ukauliza maswali kwenye comment. Bye.